Ndugu yangu nimekusahau kabisa.
Ah, wewe ndio umepotea bana.
Mwanangu umenawiri kweli kweli.
Hamna, wewe ndio umenawiri.
Mwanangu unapaka mafuta gani wewe?
Ah, nilikuwa kwanza nataka niende kijiweni hapo.
Ah, kijiweni. Mimi nimetoka mwanangu pale.
Eh.
Kijiweni sipo. Sio kile kijiwe Nongwa. Kijiweni kamati ya umbea, udalali mwendo wa udalali pale.
Ah, niambie lakini niambie mambo ya kijiweni. Udalali.
Eh.
Ah,
Niambie lakini unaendeleaje? Una issue gani?
mtoto.
Una mchapo? Au una ubuyu utakunipa? Mimi manake mimi napenda umbea kweli kweli.
Ah, ubuyu upo ndugu yangu.
Eh? Nipe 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 nipe. Na usubiria kweli kweli kwa umakini.
Ah, bora ulipokuja ndugu yangu.
Nipe lodili, nipe kwa mchongo.
Bora ulipokuja, nilikuwa nataka nitafute dalali bana kijiweni pale.
Maokoto hayo eh. Dalali wa nini?
Unaona? Ah, unaiona hii nyumba nataka niuze hii.
Ah, unataka kuuza mali za ulisi hizo.
Eh. Eh, nataka niuze hii.
Lakini usije ukalogwa ndugu yangu, mimi sikutetei.
Eh?
Usije ukanitia kwenye zahama.
Ah, hamna bana.
Manake hizi nyumba za ulisi hizi, mambo ya mazindiko mimi nayajua haya.
Ah, hamna bana.
Eh, bana lakini wewe tuko na wabaya.
Ah, hamna bana.
Mimi si nyumba biashara ambazo zina pambamba, si unanijua mwenyewe, mimi dalali. Maneno, mimi dalali maneno. Unajua?
Akishindikani kitu ndugu yangu.
Ndio. Sasa nipe huo mchongo, nipe huo mchongo.
Usiwaze. Si unaona hii nyumba nataka niuze.
Ah, nyumba kweli hiyo. Dola 700 au? Eh?
Wewe mwenyewe nyumba unaiona. Wewe unaiona dalali.
Dola 700? Eh? Hiyo dola 700 au 600?
Yaani nikipata milioni 700 sio mbaya.
Milioni mia saba.
Eh.
Sasa sikiliza.
Mm.
Mimi kama dalali ninakuuza milioni 900, milioni 2 ya kwangu au vipi?
Ah, sawa we dalali hamna shida. Ila mimi ninachotaka tu, wewe ninachotaka tu wewe ongea na wateja wako, ila hii nyumba naiuza.
Au unasemaje? Sasa sikiliza, oya, sikiliza basi nikwambie, nisikilize kwa makini. Acha kuleta umbea. Hapa tupo kwenye kikundi cha ngoma. Eh, tujapandishwa vijola. Sikiliza sasa. Mimi sasa ngoja nikachekeche mwenyewe sina hela unaponiona hapa cha rodo. Wala wewe mpaka mafuta umekuwa shombe shombe. Sikiliza basi. Mimi ngoja nikachekeche mwanangu. Nifresh mazingira, nitafute mteja, tuuze nyumba hiyo nipate hela. Ninataka maokoto.
Ah, poa, hamna shida mwanangu.
Eh.
Wewe mhm.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi ngoja nifanye mchongo kuchekecha. Hii biashara naifanya mimi.
Ah, hiyo
Usitake mbona kujua machepele. Na kujua wewe usinichekee.
ah, hiyo na kia hiyo nakuachia wewe.
Usinichekee. Eh, mimi comedy, usinichekee, sikiliza basi.
Ah, mm.
Hakuna muda kutafuta mwingine, mimi nakuchekecha huko mtaani kijiweni kule. Leta mteja. Kesho tu. Baridi sasa sikiliza. Mimi kwa kafanya kazi yako. Mimi mpunga siupo lakini.
Ah, kama kawaida tu.
Baridi basi chege.
Eh, poa.
Baridi mwanangu leo mimi naondoka hivyo.
Poa.
Mimi naondoka.
Haya. Haya, poa, hamna shida.
Mapema. Wote hapa nikacheka mzigo. Ndugu yangu.
Alaikum salaam ali.
Hali kabisa yani alo hata ni Ramadhani Ngoda. Sikiliza sasa ndugu yangu.
Sawa?
Mimi nimekuita hapa na kushobokea leo.
Ndio.
Nisikilize kwa makini. Mimi bwana, kuna ndugu yangu anauza nyumba. Nyumba imenyooka na wewe tajiri mabuti na kujua hela unayo.
Ndio.
Eh, na haya majumba ndo wewe. Unayapenda. Eh, sijui unatoa watu kafara manake unanunua nyumba ovyo wewe.
Umeshakagua hiyo nyumba?
Nyumba sijaikagua, nyumba nimeiona kwa nje lakini nyumba so bright.
Sasa sasa naomba basi nipeleke wenyewe nyumba tukaikague.
Beautiful it. Yeah. Ndio nakusikiliza. Ukaikague.
Eh.
Weka lani wa sesa tuondoke.
Haya, twende.
Ondoke sasa. Unanielewa?
Sawa sawa.
Ndio. Ndugu yangu nisikilize.
Ndio.
Nyumba yenyewe ambayo nilikuwa nakuleta ndio hii hapa.
Ah,
Inauzwa milioni 700.
kumbe.
Eh. Angalia mjengo umenawiri huo. Hauna mapamba. Hakuna majini humo. Yaani humo watu wameokoka wote. Huko hakuna majini ndugu yangu. Kuwa na amani. Kama na Biblia nakuja nayo tu. Hamna mashetani wala nini. Sio nyumba ya mazindiko hiyo. Biashara imenyooka ndugu yangu. Angalia mzigo, thaminisha. Umeipenda na kupeleka kwa mshikaji yule. Mshikaji ana mbambamba. Hata kama una hela leo leo katoa hela zako benki, kama inakukopa, kausha damu kakope. Ndio chukua mzigo wa nyumba. Niambie, nipe maoni, nipe maoni. Nataka viewers TikTok. Nataka viewers TikTok na YouTube. Nipe, nipe,
Dalali.
Ndio.
Mandhari ni mazuri ila sasa nilikuwa naomba tuingie ndani.
Ah, atakuingia ndani.
Eh.
Sasa hapa kuna masuala kuingia ndani. Mimi sina funguo. Na mimi sitengenezi funguo. Na mimi sivijui vitasa.
Sawa. Sawa sawa.
Eh, sasa nisikilize kwa makini.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi sasa hapa hiyo kazi niachie. Sawa. Hapo sasa sikiliza, andika namba yangu. Andika namba yangu 0750. Ah, kumbe simu sina na laini. Ile ndiyo angukaga kwenye maji ile simu. Sikiliza. Mimi ngoja nikamfuata yule mshikaji nikamchekeche. Sawa.
Sawa.
Tukutane naye.
Sawa.
Kwa hiyo nyumba umeipenda, nyumba unaichukua.
Ah, nataka nione ndani.
Ah, utakuwa ndani.
Ndio.
Basi sikiliza. Wewe nenda. Nenda mimi nimfuate jamani nikamcheki maskani. Mimi yule sisema kumpata namjua yule. Nampatia wapi? Kila kona yake mimi nipo.
Sawa. Sawa sawa.
Namfuatilia. Mimi ndo kama chawa wake.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Haya.
Sikiliza, wewe nenda. Nenda kwa amani. Beautiful for me. Yeah.
Sawa sawa.
Na desert corner hiyo hapo. Roundabout. Kama unaenda Tegeta pale. Ile sanamu limekaa hivi. Sikiliza sasa. Mimi nitaongea naye yule jamaa, nitakutanisha naye. Mimi nitakukuta pale pale kwa siku zile. Pale pale kwenye site yako ile.
Sasa haina shida. Haina shida dalali eh?
Eh, ule uko na wazumu mafundi nisikia sikendo zako. Utajiri mwizi mwizi we, nenda. Sikiliza sasa kwa umakini. Nenda sasa. Mimi nakwambia mimi namcheki yule. Sasa hapa nishapata umchongo. Umchongo wa hela. Kama vipi yule mshikaji mimi namdalalia tu. Mimi sielewi sasa hivi. Sema nini yule ndugu yangu tutaanza kulogana. Eh, manake wazazi wako wale jamaa ndugu zangu wale wazazi wao walikuwa wachawi. Nasikia familia yao ili ina mazindiko mazindiko. Kwa hiyo siwezi kumdhulumu, anaweza kaniloga akanitoa busha. Sasa mimi ngoja nikafuata mshikaji kijiweni. Nifuate mchongo wa hela nifanye mambo yangu. Hata niongeze mke wa saba. Mimi nabadilisha dini kwa Muislamu sasa hivi, maana nitakuwa na hela. Mungu aniondoke. Ah, kiburugwa kiburugwa. Mwanangu kiburugwa.
Naam.
Njoo mwanangu. Ah, nilifikiri umetoka.
Ah, njoo hapa.
Ah, huku mwanangu staki.
Njoo hapa.
Kigongo cha mahela huku mwanangu.
Ah, umekuja.
Nataka nikupe mchongo, mchongo umenyoka kweli kweli. Njoo mwanangu. Come on, come on, come on for you. Mwanangu sikiliza.
Naam.
Hapa kuna masuala ya kusalimiana, heshima pesa. Kaa chini nikupe mchongo sasa.
Ah, mimi nakaa unipe mchongo.
Nimehangaika kwa kuhangaika. Mteja nimempata Mexico.
Mhm. Umempata?
Unaponijua Mexico, upajui, unajua kusoma hujui. Sikiliza.
Ehe.
Mteja nimempata. Mteja nimemchekecha yule. Niambia milioni 7, milioni 700 mpaka milioni 7. Unajua mimi shule sijaenda vizuri, milioni 700. Sasa nisikilize kwa umakini.
Mhm.
Jamaa kakubali kununua ile nyumba ila lakini kaipenda nje.
Mm.
Mandhari ya ndani anataka kuiona. Au ndani papoje? Anataka kuangalia bidhaa. Maana huwezi kuuza mbuzi kwenye gunia kama hili, unajua. Sasa ndugu yangu sikilize kwa umakini. Hii biashara tunafanya vizuri. Ukileta masiara tunalogana. Ndugu yangu tunalogana na kutoa busha mimi. Mimi sikujui, siangalii ndugu yangu, siangalii rafiki yangu. Mimi nakutoa busha kweli. Maana hii biashara nimehangaikia nimefika mpaka Mexico, moja kufika Marekani nimepita, Mexico, England. Nisikilize kwa umakini. Kwa hiyo wewe mshikaji nataka nikakukutanishe naye. Au umegaili kuuza hiyo nyumba? Maana mchelewagi nyie.
Basi twende, mimi sikudanganyaje.
Tunaondoka.
Twende basi, huyo ukamchukue bosi mwenyewe, kama tutakutana kule tuonane.
Sikiliza. Wewe tajiri ukifa uozi tuondoke mwanangu. Ukioza na mkia perfume wewe.
Twende.
Tunaondoka hiyo. Haya haya tunaona ile nyumba nani? Haya haya tunaondoka kidede, tunaondoka. Ondoke. Unajua ile nyumba nani? Hiyo kidede tunaondoka. Haya haya tunaondoka kuchukua kibunda twende tunaondoka. Ndugu yangu. Ah, boss tajiri.
Ah, naam naam naam.
Ah, salamu aleikum.
Ah, alaikum salaam hali.
Alhabibi Ramadhani.
Ah, salama salama.
Ndio. Sasa sikiliza ndugu yangu.
Ndio. Naam.
Tajiri yenyewe nilikuwa nakwambia ndo huyu hapa tajiri Mabuti.
Ah, ndo tajiri.
Ndio ndio.
Anaweka hela paka kwenye
Ah, niambie bosi.
Salamu yako kaka.
mabuti huyu.
Ah, kwema.
Mnaendeleaje?
Ah, wazima.
Wazima kabisa.
Wa afya kabisa.
Ni jambo la heri.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndio ndio.
Tupo wazima kabisa.
Asante.
Tajiri Mabuti.
Sasa niambie.
Nisikilize kwa umakini. Hata ujifanya unasoma risala shule yenyewe hujaenda wewe.
Sawa.
Sijui hizo lazima za sijui madawa ya kulevya ndo kwa tajiri unataka kunisumbua mitulia. Mimi nimesoma mwenzako. Mimi na digrii 7. Nisikilize kwa makini. Bwana mtu mwenyewe ndio kwa nakwambia anauza ile nyumba ndo huyu hapa. Ulisi wa familia sio ya kwake lakini ya ulisi huyu.
Sawa. Sawa.
Ndio huyu hapa. Kwa hiyo mtakuwa mzungumze.
Sasa
Ndio, nakusikiliza tajiri Mabuti.
nyumba niliona mandhari ya nje.
Ndio ndio.
Naomba basi na nikaione na ndani.
Ah.
Ili sasa tuweze kuzungumza.
Sasa sikilia kulogwa. Kulogwa. Yaani wewe unakuta kulogwa kwa sababu sasa hivi ukikataa hii hela yaani kama umelogwa, lakini wewe kulogwa. Sikiliza. Mwanangu sikiliza kwa makini. Tajiri ndio huyu hapa. Kwa hiyo ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Tunaenda kuangalia nyumba tuendi. Anataka kuona mandhari ya ndani.
Sawa.
Au vipi? Shega.
Sawa tu twendeni.
Tajiri sikiliza, hataki manjonjo. Sisi tulikuwa tunaenda kulogana. Mimi nimehangaika. Nikifunua hii suruali miguu yangu imevimba ndugu yangu. Wewe tusidharauliane.
Sawa sawa. 10% mimi nitakulipa tu 10% ya udalali. Haina shida.
Kweli. Na kitorogana na kutoabusha wewe.
Haina shida.
Na tumboke.
Twende.
Fresh.
Twende.
Twendeni.
Tumekubaliana. Haya, hamna shida. Tunaondoka. Haya, tunaondoka kidege, tunaondoka.
Karibuni ndugu zangu.
Karibu tajiri, kuwa na amani.
Asante sana.
Usalama umezingatiwa.
Asante sana.
Hapa mpo nyumbani, karibuni.
Kamati ya maandalizi, karibu ndugu
Asante sana.
Bosi, karibuni, hapa mpo nyumbani, sawa.
yangu.
Asante sana.
Wewe nafungua hapa tuingie ndani, sawa.
Asante. Asante.
Fungua ndugu yangu, usicheleweshe, mimi nataka hiyo hela. Ndugu zangu, hapa ndo nyumbani.
Naam.
Hii ndo nyumba inayouzwa, huu ndo urithi wenyewe wa ujamaa. Lakini sio ya kwake nyumba ya urithi. Sasa sikiliza tajiri, hii ndo nyumba, fanya mazingira sasa.
Sawa.
Kama umeipenda nyumba yenyewe, kama hujaipenda tuambie. Kama maokoto tunapata tupate, sema. Tuje mapema. Maana mimi udalali wangu sio udalali wa kijingajinga, udalali wa hasara, mimi dalali maneno. Maneno yangu hayaendi bure. Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi sifanyi udalali wa masiala masiala, udalali wa hasara. Mimi nafanya udalali wa hela, maokoto.
Ndio.
Sawa?
Sawa sawa.
Na hii nyumba usiponunua, maneno yangu yote niliongea, nimeongea maneno 720, unanilipa kila neno moja shilingi 600. Haya, nyumba umeipenda lakini fresh.
Sawa sawa, nimeshaipenda.
Haya, ongea na ujamaa, mimi nikae pembeni, usiingilie maongezi. Mwisho wa siku jamaa akasema nimemkaba huyo, hawachelewi hao.
Au
Nyumba nimeipenda. Sasa mimi nilitaka labda tufanye 600 au
600. Ah, ongeza bana bosi. Ongeza bana tajiri.
kwa hapo naishia wapi hapo?
Kwa
Hebu njoo nionyeshe vizuri hapo.
hapa inaishia hapo kwenye hizi nyavu.
Ah.
Hapa mpaka hapo kwenye migomba, kwenye mwembe hapo.
Ah, sawa sawa. Kwa mpaka pale.
Lile pale. Lile pale geti la pili.
Ah, sawa sawa. Sasa mimi naomba nitoe 600.
Bosi ongeza kidogo bosi.
600. Nitoe 600. Kwa sababu bado udalali na nini, mambo mengi kwenda kulipia ardhi, eh? Hii hapa nyumba ni ya kwako wewe mwenyewe. Mbona kijana mdogo sana na kuona umeshajenga nyumba kubwa na nini? Hmm?
Hamna, hii ya ulinzi tu bado.
Ah, ya ulisi. Sawa basi. Basi zile document zile utaniletea, alafu tutakutana ardhi kule, mimi nitaenda kulipia na akaunti yako namba, mimi nitakuandikia cheki, sawa?
Sawa bosi.
Ah, sawa sawa.
Sawa, hamna shida.
Ah.
Ndugu yangu nimekuita hapa. Nataka nikupe shukrani zangu za dhati. Sina budi kusema asante ndugu yangu kwa kile ambacho umenifanyia. Wewe ni ndugu yangu wa damu, wewe ukifa uozi na mcha perfume. Sikia ndugu yangu. Hela yangu nimeipata, hujanitapeli, hujanidhulumu. Wewe ni ndugu yangu. Sawa?
Sawa, tumshukuru Mungu.
Sina budi kusema asante. Thank you very much everything for everybody. Okay, believing for now. Sasa nisikilize ndugu yangu.
Naam.
Wewe na mitikasi zako zingine, mpeleke dogo shule, sijui na nini, sinajua. Lakini mimi hapa kuna kibanda cha mzee kule hatujakimalizia.
Ah, wewe basi sawa. Mimi wewe sawa, nenda.
Sawa sawa. Lakini sikiliza ndugu yangu, nakukumbuka sana Korogo.
Nitakukumbuka kweli kweli kwa mazuri yako ulionifanyia.
Ah, poa basi, hamna shida. Hamna shida basi.
Na pia ndugu yangu, naomba unisamehe pale ambapo nimekukwaza, mimi binadamu mwenzio sijakamilika.
Hamna shida.
Basi ndugu yangu sikiliza, mimi naenda. Mimi naenda ndugu yangu, tutawasiliana kwenye simu na wai.
Ah, sawa, hamna shida.
Baridi.
Poa.
Wewe baridi.